Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye majira haya Mungu amekujalia neema, nguvu na uweza kuweza kuungana pamoja nami katika kusikiliza neno hili ambalo Mungu ameliachilia kwa majira maalum katika maisha yetu. Na kabla ya kuendelea mbele kujifunza neno hili, pale ulipo ningetamani ungane pamoja nami ili tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, litukuzwe jina lako na kuhimidiwa. Mungu uliye mtakatifu, ambaye Bwana umetembea pamoja nasi katika siku nzima ya leo, e Bwana, na damu yako inaonena mema iliendelea kutuhifadhi e Bwana. Haijalishi ya kwamba tulipita mahali ambapo hapakuwa salama, lakini e Bwana, kwa sababu tuwapo na wewe ndani yetu ni salama, tunapokuwa na wewe ni salama, ni salama, ni salama. Na ndo maana e Bwana damu yako ikashuka na kutusaidia na kutuzingira kila mahali na kila eneo e Bwana, tukafanikiwa na tukapita salama na tukavuka mahali hapo e Bwana. Litukuzwe jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Majira haya sasa tufundishe sasa na mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu tena mpendwa wa msikilizaji kwa mara nyingine. Ninafahamu ya kwamba majira haya inawezekana umetoka kazini, kwenye biashara zako, na sasa ni wakati wa kupumzika. Lakini ninatamani kabla ya wewe kuweza kulala uweze kujifunza neno hili ambalo linapatikana kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ni ile ya 15, kitabu cha Mwanzo sura ya 15, na nitasoma mstari mmoja tu. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo Mungu anamwambia Abraham, ambaye sasa Mungu amemchagua Abraham kutoka katika mji wa Uru wa Wakaldayo na kumpeleka katika nchi ya Kanaani, ambapo Mungu ndipo anapotamani kuweza kuitimiza ahadi yake katika maisha ya Abraham, ambaye baadaye anaitwa jina Ibrahim. Mungu anazungumza na Abraham, ama Mungu alimpa Abraham jambo jema, jambo la baraka la kukuza uzao wake, la kumbariki Abraham, la kubadilisha maisha ya Abraham, na ndio maana akakwambia baadaye anaitwa Ibrahim. Na inawezekana Abraham alikuwa sahihi sana kuogopa, alikuwa sahihi sana kuhofia, kwa sababu kule anapoenda Abraham hakuwa anapafahamu. Lakini pia ni kama vile Abraham hakuwa amejiandaa kwenda kuishi kule. Na Mungu anapozungumza na Abraham kwa habari ya kumtoa katika mji wa Uru wa Kaldayo, ambayo ilikuwa ni nchi ya Babeli, na kumpeleka Kanaani, ni jambo la kawaida kwa mwanadamu yeyote aliyezoea kuishi mahali fulani na ghafla ikatokea kwamba anapaswa kwenda kuishi mahali fulani, ndani yake atakuwa na hofu. Je, kwanza safari hii itakuwaje? Lakini je, maisha yangu yatakuwaje? Mungu anajaribu kumtia moyo Abraham. Anasema, Mungu akamtokea Abraham katika ndoto na anamwambia Abraham maneno haya ya kwamba usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Katika maisha yako Abraham, Mungu nitakuwa pamoja nawe. Haijalishi kuna vita itakayotokea, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Haijalishi safari yako itakuwa ngumu, haijalishi kule unapopaenda haupafahamu, lakini mimi Mungu kwa sababu ni ngao yako nitakuwa pamoja nawe Abraham, nikulinde, nikutunze, nikusaidie, nikuvushe, nikuinue, nikubariki. Ndiyo neno ambalo Mungu anazungumza nasi usiku wa leo, kwa sababu Mungu anafahamu ya kwamba tupo katika safari ya mafanikio na ndo kwanza tumeanza mwaka mpya, mwaka wa 2024. Mungu anajaribu kututia moyo katika safari yetu. Kuna wengine wana maswali mengi, kuna wengine ndani yao wana hofu, pengine inawezekana mwaka huu itakuwaje, nitawezaje kwenda, nitawezaje kutembea, nitawezaje kuishi, nitawezaje kufanya hii kazi, nitawezaje kufanya hii biashara. Mwingine pengine anapoyatazama maisha yake anaona mazingira yanayomzunguka yanamtia hofu, yanamtia huzuni, yanamtia mashaka. Na ndio maana anasema maneno haya ya kwamba usiogope, mimi nipo pamoja nawe, mimi ni ngao yako na ni thawabu yako. Ndiye Mungu anayesema nasi usiku wa leo na jioni ya leo ya kwamba yeye ni ngao yetu. Kwa hiyo haijalishi yale ambayo yako mbele yetu, haijalishi mazingira yanayotuzunguka, haijalishi magumu unayoyapitia, haijalishi vikwazo unayokutana navyo, haijalishi changamoto unazokutana nazo, Mungu ni ngao yako na atakusaidia, atakuwezesha na safari yako itafika pale ambapo Mungu anatamani wewe uweze kufika. Kwa ni neno la matumaini na ni neno la baraka sana kwenye maisha ya Abraham, lakini pia kwenye maisha yetu linatutia nguvu katika mwaka huu wa 2024. Neno hili ambalo Mungu analisema kwenye kitabu hiki cha Mwanzo ni neno ambalo linafanana sana na neno la Zaburi, Zaburi ile ya 18. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18, mtunga Zaburi yeye anazifahamu nguvu za Mungu, nguvu ambazo zilimsaidia katika safari ya maisha yake, nguvu ambazo zilimtetea, nguvu ambazo zilimpigania. Anamfahamu Mungu na ndio maana anaendelea kuomba maombi haya. Anasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Lakini anaendelea kusema, Bwana ni jabali langu, Mungu wangu na Mwokozi wangu. Na haishii hapo tu, anasema ninayekukimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ni jioni njema, lakini pia na usiku wa baraka ambao ninatamani nikutie moyo sana na uweze na wewe kuyaomba maombi haya ya Zaburi hii ya 18, ukiungana na neno lile la Mwanzo sura ya 15, ukimsihi Mungu katika mwaka huu wa 2024 kwamba Mungu awe nguvu zako, lakini pia Mungu awe jabali lako, boma lako na mwokozi wako. Mungu awe mwamba wako na wewe uweze kumkimbilia Mungu, lakini pia Mungu awe ngao yako. Mungu akiwa ngao yako, kuna mahali utapita ambapo ni vigumu kupita, lakini utapita kwa sababu Mungu ni ngao yako. Kuna vitu vinaweza vikatumwa viweze kukuangamiza maisha yako, lakini Mungu akiwa ngao yako, vile vitu Mungu hataweza kuviruhusu viweze kukupata wewe katika maisha yako. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana. Na kwa dakika chache acha nikuombee pale ulipo. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, lihimidiwe jina lako na kutukuzwa milele. Asante kwa majira haya ambayo e Bwana umesema nasi, jinsi ambavyo e Bwana ulimwahidi Abraham ya kwamba asiogope kwa sababu wewe Mungu ni ngao katika maisha yake. Ndivyo ambavyo unatuahidi nasi usiku wa leo katika safari yetu ya mafanikio, katika safari yetu ya kiimani, katika maisha yetu unatutia nguvu ya kwamba tusiogope, unatutia nguvu ya kwamba tusiwe na hofu.
kwa sababu wewe Mungu ni ngao katika maisha yetu. Nami nakukabidhi maisha ya huyu msikilizaji ambaye ananisikiliza majira haya. E Bwana, mtunze, mpiganie, mtetee katika maisha yake. Haijalishi yale ambayo anayapitia, haijalishi yale ambayo anakutana nayo, lakini Bwana mtie nguvu na muwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Na ukijitambulisha kwake kama ngao, kama ngome, naye Mungu umesema ya kwamba jina lako ni ngome imara, na kila anayeliitia jina hilo atakuwa salama. Nami Mungu ninakusihi e Bwana, huyu msikilizaji ambaye ataliitia jina lako majira haya na siku zote katika maisha yake, yatunze maisha yake na kuyalinda siku zote katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu asipatwe na mabaya, na nina yabatilisha kila mabaya yaliyotumwa kwake na kuwa mema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Majina yangu ni Mwalimu na Mwinjilisti Nyange, na kwa maombi zaidi unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655 91 90 17, 06 55 91 90 17. Namba hiyo inatumika kwa maombi, maombezi, lakini pia kwa ushauri mbalimbali. Lakini pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, inapatikana kwa jina la Fellowship TV. Nikukaribishe kusubscribe na kufuatilia masomo mbalimbali ambayo huwa tunafundisha kwa njia ya YouTube. Mungu akubariki sana na nikutakie usiku mwema na baraka za Bwana ziambatane pamoja nawe. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.